Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji wetu wa Nas Media TV? Nikukaribishe leo hii katika kipindi chako bora kabisa cha Red Carpet. Leo hii kama kawaida nipo hapa Abrizo Al Khayati Mubiden. Tutakwenda kujua nini kinaendelea katika hili ofisi yetu bora kabisa na nani leo hii tunaenda kuzungumza naye. Tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho ndani ya Red Carpet. Naam, karibuni sana, karibuni sana, na kwa mara ya kwanza nimebahatika kuwa na Al-Ustadh. Naam, kwa jina?
Kwa jina naitwa Arif Ali.
Naam, Arif Ali, karibu sana, karibu sana. Wapi hapa?
Hapa tuko Daraja Bovu na Abrizo.
Naam. Ndani ya Abrizo
Abrizo nani?
Khayati Mubiden. Karibu sana. Naam, unajisikiaje kufika hapa?
Asante sana. Anasikia faraja kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sijawahi kuona toko nje. Kuna kanzu nzuri kwanza, watu wanafunga vilemba vizuri na najivunia sana kuona hivi vitu. Yaani nishaenda sehemu nyingi sana kufungwa, kushuhudia, lakini sijaona kama hapa. Yaani kwa kweli nafurahi, ndio maana macho yangu kila wakati yanapepesa kama mshamba vile. Sio mshamba, lakini ndo hapa ndo kwanza najionea haya mambo.
Naam, bila shaka wanaojivunia haya ni wale ambao tayari wako tayari kuoa ama tayari wanafunga ile ndoa. Kwa kweli hii iko vipi?
Da, yani kwangu alikuwa sina mpango hata kuoa, lakini kwa hivyo wanavyofunga hawa malemba yao tu da, na mimi najisikia wivu na faraja. Yani naona kama na mimi kesho tu nitaoa.
Okay, kwa sasa basi furaha ni kwake. Nani huyu hapa?
Na mimi ni bwana harusi hapa.
Na bwana harusi, wazo limekujaje kufika ndani ya Abrizo na wakati kuna watu wengi huko ndani wanapendezesha?
Abrizo iko vizuri na kila kitu kinajionyesha kwa Abrizo. Kwa hiyo haina haja sana kuongea, lakini iko vizuri.
Na tukitizama kuanzia chini hadi juu, kwa kweli siwezi kusema lolote. Una nini cha kumwambia Abrizo?
Aongeze juhudi tu kwa sababu wateja kama unavyoona wanakimbia, wanakuja. Kwa kila siku zinavyokwenda mambo yanabadilika.
Na shughuli nzima leo inabebwa na Abrizo. Labda una kipi cha kuambia watazamaji wetu na watu ambao wanahitaji kuwa kama wewe leo hii?
Ni kwamba hakuna stress kwa Abrizo, kwa maana kwamba kila kitu unachohitaji unaweza kukipata.
Ya, shukrani sana na hongera kwa siku yako ya leo.
Asante sana.
Okay, karibu sana, karibu sana mtazamaji. Nipo na bwana harusi kama tunavyomuona sasa. Amependeza. Ni nani aliyempendeza? Karibu sana.
Kwa majina naitwa Abdullahi Abdalla Hassan, kama nilivyotangulia kwamba mimi ni bwana harusi na Almubdain Al-Abrizo Al-Khayatin Mubdain.
Abrizo Mubiden. Naam. Naam.
Hawa jamaa ndo wamenipendezesha mimi up to this time. Ya, mimi namshukuru Mungu.
Naam. Nasaha kwa wale ambao wanataka kufanya hii ndoa na hawana popote pa kwenda kupendezeshwa kama wewe ama zaidi ya wewe.
Ya, mimi nahisi watazunguka sana, atakwenda ataveshwa veshwa tukijinga jinga, lakini look at me, nimependeza kwa sababu ya Almubdain.
Naam. Naam. Mubiden.
Siwezi kusema mengi sana.
Naam, pongezi sana, asante sana na kila la kheri katika shughuli yetu hii, idumu harusi yetu na ndoa yetu.
Nashukuru sana. Inshallah, inshallah.
Huyo ndio bwana harusi kutoka Abrizo Al Khadil Mubiden. Karibu sana wote ambao mnataka kuwa kama yeye au zaidi ya yeye. Ni Abrizo. Usisike jina jingine, ni Abrizo.
Abrizo, Abrizo.
Abrizo.
Tuna bahati kubwa kabisa ya kuonana na Islam Design ambaye ni kwenye duka la Abrizo Al Hayatain Mubadain. Kwa hiyo mwenyewe anajitambulisha anaitwa nani na kwa nini akapewa cheo cha Islam Design.
Kwa jina naitwa Isaac Abdullah Mkadam, lakini wengi wanapenda kuniita Islamic Design, kama ni designer mkuu katika kampuni ya Abrizo Al Hayatini Mubadain.
Je, unapitia changamoto gani ambapo ukiamua ama kampuni yenu ama ofisi yenu ukiamua kuwavesha bwana harusi, ukiwa wewe kama design mkuu, changamoto gani ambazo unazipitia mpaka bwana harusi anakuwa anapendeza na anasifiwa na watu wengi?
Changamoto tunazopitia, kwanza lazima uangalie definition ya yule mtu ambaye upo naye au mtu ambaye unataka kumpamba, ndipo udesign na mtu ambaye mpaka ana designika, unamdesign anakuwa vizuri, basi unapitia changamoto nyingi sana zaidi ya sana.
Asante sana, asante Islamic Design. Tumeongea na Islam Design ambaye ni design mkuu wa Abrizo Al Hayatain Mubadain. Kaongea matatu, kasema kitu cha kwanza ambacho changamoto anayoipata kwenye kumwandaa bwana harusi hata nje akasifiwa, cha kwanza lazima aone muonekano wa bwana harusi, namaanisha full body yake atavaa vipi na rangi gani mwili wake anafaa kuvaa nini. Changamoto ya pili anayopitia kwamba tegemea bwana harusi anacho anachokipenda, lakini yeye anakuja kumbadilisha kabisa. Tunaendelea na kipindi chetu cha Red Carpet ambacho kipo chini ya udhamini wa Abrizo Al Hayatain Mubadain. Usisahau kushare, kulike, kucomment account yetu pendwa kabisa ya Abrizo Al Hayatain Mubadain, TikTok Islamic Design, na kutufollow kwenye account yetu, channel yetu pendwa kabisa ya Nas Media TV. Endelea kufuata ili kuona mwisho wa red carpet yetu ya bwana harusi Maulid Ali umaarufu Kisensa Mobile Accessory.
Mtazamaji, shughuli imefikia ukingoni hapa. Ni Masjid Maitha iliyopo Mtopepo. Maeneo haya kwa kweli Abrizo ameweza kufanikisha shughuli hii kupitia kwa bwana harusi, amependeza zaidi ya kupendeza. Basi sina la ziada kutoka hapa, na kwa kweli niwaambie wale wote ambao wanahitaji kupendezeshwa shughuli yao kupitia muonekano mzuri kabisa ni Abrizo iliyoko pale daraja bovu kwa ndevu. Kishuka utaona duka letu kubwa linaitwa Abrizo Al Hayati Mobiden. Karibu sana Abrizo. Tuendelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, mwanzo hadi mwisho. Asanteni sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.